Nadhani watoto wanaishi maeneo haya, wengine sio maeneo haya, ni mbali kidogo, lakini tutatoa mbegu. Tumewafundisha watoto wetu kuwa makini ili waweze kutimiza ndoto zao. Watoto wetu tuwahimize kwenda shule. Watoto wetu tumewaelezea jinsi ya kuepukana na ngono wakiwa bado ni watoto wadogo ambao bado tunawahitaji wapate elimu ya kutosha. CCM oye! Sasa basi, kama sherehe hii inatugusa na sisi wanawake kama wazazi, tunahamasishwa sisi wanawake isebamayo tunaoishi na watoto wetu wa kike, hata wale wa kiume na wenyewe tusiwaache nyuma, kwa maana watoto wa kiume na wenyewe ndio chambo ya kuwapa hata watoto wetu mimba, wasimalize masomo yao, wasitimize ndoto zao za maisha. Tuwalee watoto wetu vizuri, tuwe makini. Hata baba analalaje, usangane godoro lyashila, mwanamke ndiye atakayeingia chumbani. Umwana onyanda jilambo gete kukundula ulegiki, mama ili godoro lyako lyashila nayo. Ni kweli? Atakayefika pale sana sana ni mwanamke. Hebu tuchukue majukumu ya kusomesha watoto wa kike, hata na wa kiume tusiwaache mbali. Sawa tu na yeye kama ataharibikiwa, lakini naye asome. CCM oye! Tena wo diwani oyo aho Bonyasi ni mwanaume. Kwa hiyo na wenyewe tuwasomeshe tu watoto wetu wa kike, wa kiume, lakini wa kiume, wa kike ndio kipaumbele. Tunataka marais, tunataka mawaziri, tunataka walimu, tunataka madaktari wanawake. Amayo lenge ni taratibu ya kale shogeti haha. Tumunge mkono rais wetu. Rais wetu anafanya kazi kwa nguvu kama, lakini ni mwanamke, sio mwanaume. Anajitahidi kila anavyoweza. Kwa hiyo na sisi tusirudi nyuma, tusomeshe watoto wetu, hasa hasa watoto wa kike, tusiwanyime haki zao.